Akizungumza baada ya kuzuru hospitali hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Seneta Jackson Mandago pamoja na naibu wake Mariam Sheikh Omar wamesikitikia kuwa wafanyikazi wengi wa afya wamekuwa wakiajiriwa kwa muda mfupi na kuachwa kila mara mkataba ukikamilika bila kuweka rasmi katika mfumo wa kazi.
We have also noted that the staff who have been working there have also been working on contracts, short-term contracts, and there is need to check into the welfare of those staff.
Most of the casual which are there, they work almost 5 years with short-term contracts. If it finish after 6 months, they normally renew instead of absorbing them. Instead of absorbing them, they do interview and take other new people from outside.
Mwenyekiti wa kamati ya afya kaunti ya Bungoma amethibitisha kuwa wafanyikazi hao hawajalipwa kwa zaidi ya miezi 8, akielekeza swali hilo kwa afisa mkuu wa afya ambaye alielezea kuwa malipo hayo yanaandaliwa na watalipwa hivi karibuni.
We are sorry that we have, it's not 7 months, actually it's 8 months. And I want to call the chief officer because this issue has been on our table for several months now. I think the chief officer should be able to address this.
Madaktari wa mashinani tumetenga pesa za kuwalipa mshahara. Tunasikitika kwamba wamechelewa kulipishwa ni kwa sababu walibadilisha mahala pa kulipia, lakini mwezi huu wataweza kulipwa mshahara wao, stipend zao za miezi 4, na mwezi ujao wataendelea kulipwa pamoja na wafanyikazi wengine.
Vilevile, Seneta Mandago ameitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kuchukua hatua ya kujenga makafani maalum ya kuhifadhi miili inayohusishwa na uchunguzi wa kisheria ili kupunguza msongamano wa miili kwenye makafani.
We are going to use the intergovernmental relation to have a discussion with Ministry of Interior so that they can discuss with counties whether they can facilitate the establishment of separate mortuaries to handle bodies that are still have issues of investigation.
Aidha, Seneta wa Bungoma David Wakoli ametaka hospitali hiyo kuhakikisha mfumo wa kidijitali imezingatiwa wakati wa kupokea na kuhifadhi dawa kutoka KEMSA.
Madawa yanapoingia yaingizwe katika mfumo wa kisasa wa kidijitali, na wanapopeana madawa pia yawekwe katika mfumo wa kidijitali, ili madawa yakitoka KEMSA ama MEDS hadi kwa yule anayetumia iweze kufuatwa kama.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Evans Ahao.